Naomba leo tuangalie, tukamatane hapa hapa tukiwa wazima wazima. Maombi ya kibali cha uvunaji wa kokoto mawe katika kata ya Iyumbu, mtaa wa Iyumbu. Sawa? Hii ni nini? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2000 na ngapi? Na 20. Kikundi cha hicho kimeandikiwa. Kwa hiyo manake mwisho na iwapo itabainika kukiuka masharti ya kuchukua. Kwa hiyo manake na jiji wote ni wale wale. Kambale, Kerege wote ni wale wale. Kibali kumbe mmetoa nyinyi jiji. Na mmejua kwamba hapa makao makuu na jiji mmeshatangaza. Kwa hiyo nyinyi na madini shughuli yenu ni kuhakikisha kwamba mnaharibu mazingira. Kweli si kweli? Kwa mujibu wa sheria ya mazingira. Sawa? Ibara ya 58. Sawa? Ibara ndogo ya pili kifungu kidogo cha D kinatoa maelekezo ya ulindaji wa hivi vilima vyote. Alafu nyinyi mnashirikiana. Kwa hiyo maana yake nini hapa ishara nyinyi? Maana hapa Dodoma inawezekana maeneo mengi vilima hivi vyote ndani ya muda mfupi vyote vitaondoka. Kwa staili hii ndani ya muda mfupi maana vilima vyote Dodoma havitokuwepo. Itakuwa Dodoma mtu akija anaona ni plain kwamba kusema Dodoma kulikuwa na kwamba kumbe sehemu hizi ni kwa sehemu ambazo ziachwe vizuri, katikati ya jiji kuna vilima, kuna vimiti, vyote mnaondoa. Na mnaelewa kwamba sheria ya mazingira na sheria mama. Kwa hiyo natoa maelekezo hapa. Kwanza naomba kwamba sijalizika na hii trend. Kwanza ninyi wenyewe kila mtu anazungumza kivyake. Sijalizika na hii kitu. Mtu wangu wa NEMC yuko wapi? NEMC, watu wa madini na watu wa jiji. Fanyeni tathmini. Sitaki kutoa majibu ya haraka haraka leo hii. Hatujui hali ikoje. Fanyeni tathmini ya vilima vyote vya hapa jiji la Dodoma. Zoezi la kwanza. Zoezi la pili, fuatieni sheria ibara 58 kifungu kimoja cha kwanza kinavyozungumza kati ya NEMC na jiji. Lakini ni watu wa madini ambao mnatoa leseni. Nitaenda kuhakikisha lazima muje hapa na kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mazingira sura namba 58 kwa ajili ya kuona maeneo haya yote tuyatangaze tuweze kuyahifadhi. Tusipofanya hivi manake ile jiji la Dodoma mtu baadaye akija haitaonekana ile Dodoma tunaijua. Manake inawezekana hivi vichuguu vyote, inawezekana sasa kwa kila mtu ana kichuguu chake anaanza kuchimba. Sheria inakataza. Kwa hiyo hapa sitaki kutoa majibu ya haraka haraka. Watu wa jiji, NEMC na watu wa madini, nawapa wiki mbili, nataka nipate ripoti hiyo. Na ripoti ya ushauri. Nini kifanyike? Ndio maana hapa sitaki kutoa majibu ya haraka sababu kiongozi ukitoa majibu ya kukurupuka mwisho unafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. NEMC, jiji, madini, fanyeni hiyo kazi. Ndani ya wiki mbili nipate ripoti. Nini ushauri wenu? Kwanza angalieni tathmini ya hali ikoje katika vilima vyote. Kwanza nipate idadi ya vilima vya hapa, hali ikoje na nini kifanyike. Lakini hata hivyo nataka muje na ushauri jinsi gani tuvitangaze kwa mujibu wa sheria ya mazingira sura namba 50 kifungu kidogo cha 3 kinanipa mamlaka ya kutangaza haya maeneo kuwa maeneo lindwa yote. Naomba niwaambie kwamba sijalizika kabisa. Na hasa hii contradiction kwamba hakuna, inaonekana kwamba kila mtu anatupiana nani, na hawa watu wanachimba hata pata bila kupata maelekezo ya kimazingira. Na hapa ni katikati ya jiji, tunafanya maajabu ndugu zangu. Tunaenda katika miji yetu tunasema ukienda Dubai, ukienda wapi, watu wanalinda vya kwao. Sisi tunaharibu afu tunataka tufanye comparison zetu. Haiwezekani. Kwa hiyo nawapa wiki mbili, fanyeni hii kazi nipate ripoti. Sawa ndugu zangu? Kuna mashaka? Hakuna. Na anayesema kwamba haliwezekani aniambie hapa hapa mapema. Linawezekana? Wiki mbili naomba nipate ripoti. Twende tukaangalia eneo la pili kule. Hapa chini ya nani ya mji wa nani hapa, huu mji hapa. Kule na kuna watu wanachimba. Nataka twende tukaangalie kule. Kibali kinatoa nani kama sio watu wa jiji?
Jiji.
Jiji ndio.
Sasa ukisema watu wanatoa kibali wakati wewe ndo mtu wenyewe wa mazingira wa mipango miji. Unasema watu wanatoa kibali, wengine wanatoa kibali. Nani anatoa kibali kama sio nyewe jiji?
Ni sisi, ni kweli.
Manake najua jiji kuna mchumi, kuna afisa mazingira, kuna mtu wa ardhi, kuna mipango miji, lakini yote nini? Jiji.
Jiji.
Nitaona ajabu kama mtu habari za mipango miji na mtu habari za mazingira katika jiji moja hazielewani. Kwa hiyo ina maana mnakubali kwamba hapa mmefanya makosa? Kama mmefanya makosa nini kifanyike? Nyinyi wenye jiji semeni.
Labda niseme mimi sasa.
Naam, mtu wa mazingira njoo hapa.
Ni hivi, hapa hili jambo lina miaka nenda rudi. Lakini tulipokaa kwenye kikao cha idara tukasema hii ni urban forest. Kwa hiyo tumefuta kibali na tulikuwa tunasubiri kwa sababu mheshimiwa naye mkurugenzi akasema pasitopishwe, pasifanye kazi yoyote. Hata hii tumwambie itoke kabisa, ilikuwa kule juu, tumezuia isiendelee tu, hapa tunafuta kote.
Mmezuia, mbona watu wako site na waendelea kuchimba na magari yanaingia?
Labda niseme lingine lilikuwa kwamba baada ile alikuwa mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini Yeye aliomba wananchi waendelee kuchimba kwa mikono.
Kubwa zaidi au simsingizie mbunge hapa. Hapa tunaangalia sheria. Wala mbunge hapo hahusiki. Nyinyi hapa simezuia?
Ndio.
Sasa mbona watu wanaendelea kuchimba? Watu wa madini, kuna mtu mmempa leseni hapa?
Leseni ipo mheshimiwa.
Kwa hiyo leseni na nyinyi watu wa madini mnatoa leseni katika miji ya watu. Alafu kule unaona kuna magorofa yanajengwa huku chini hata. Kwa hiyo mtu akimaliza gorofa lake pale, siku anamaliza na siku gorofa linazama kwa sababu huku chini watu washa nani?
Mheshimiwa, utaratibu ni kama ule tulieleza mwanzo kwamba sisi hatutoi leseni bila kupata kibali cha jiji pia.
Kwa hiyo jiji na watu wa madini mmeamua sasa kuliharibu jiji la Dodoma kwa makusudi. Yaani watu wa madini na watu wa jiji mnatoana vibali wenyewe kwa wenyewe. Huyu anatoa kibali, huyu anatoa nini, afu watu wanachimba katikati ya jiji. Ndugu zangu, hamuoni hii aibu? Hivi Watanzania tutaonekana ni Watanzania wa aina gani kufanya mambo kama haya? Jambo hili halivumiliki hata kidogo. Ni kama maelekezo yangu niliyotoa pale mwanzo. Jiji, kwa sababu nyinyi mmesema hapa mlistopisha, endelee na utaratibu wenu ambao mliendelea nao. Jambo la pili, natoa maelekezo ndani ya wiki 2 nipate ripoti ya jiji lote la Dodoma katika utunzaji wa mazingira, hasa vilima hivi vyote. Na hiyo ripoti kwa ajabu inisaidie kwa ajili ya kuweza kutangaza maeneo lindwa. Kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu hivi vilima vyote vya jiji la Dodoma vyote vitapotea, haiwezekani. Kwa hiyo nendeni, natoa wiki 2, kafanyeni hiyo kazi, mbainishe kama watu nataka waende wakafanya shughuli wafanye sehemu gani, muje na hiyo taarifa hiyo. Hiyo taarifa itanisaidia mimi ni maeneo gani yanapaswa kulindwa. Kwa hiyo hapa sitaki kutoa maamuzi kama nilivyosema ya jazba. Na wapa wiki 2 wataalamu, kafanyeni kazi yenu na ushauri na kila kitu nini kifanyike, na mwisho wa siku kwa mujibu wa sheria na maneno ya mazingira sura nani ibara ya 58 kifungu kidogo cha D cha kifungu cha 3 niweze kufanya nini? Kutoa maelekezo ya kimaamuzi. Tuko pamoja? Sitaki kutoa maamuzi ya jazba. Na wapa kazi wataalamu ndani ya wiki 2. Fanyeni kazi nipate ripoti. Tumemaliza.